Shirika la Viwango nchini TBS limeungana na nchi nyingine za Afrika kusherehekea Siku ya Viwango Barani Afrika, ambapo maadhimisho hayo yamefanyika mkoani Mbeya. Washindi 10 kutoka vyuo mbalimbali nchini wametunukiwa vyeti na fedha. Watatu kati yao wataiwakilisha Tanzania katika mashindano ya insha, mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya Mbeya Beno Malisa. Awali, kabla ya kuwatunuku vyeti washindi hao, mkuu wa wilaya Mbeya Beno Malisa amepata fursa ya kutoa neno.
Nichukue fursa hii kuwapongeza wote mliohudhuria maadhimisho haya ya siku hii ya viwango Afrika ambayo inafanyika hapa Mbeya, ikiwa ni pamoja na wanafunzi wa vyuo mbalimbali walioshiriki katika uandishi wa insha. Lakini uwepo wenu hapa unadhihirisha kuwa hamasa kuhusu siku ya leo na kuhusu umuhimu wa viwango imekwenda vizuri. Lakini pia siku ya leo tunahitimisha mafunzo, na bahati nzuri nilishiriki katika kuyazindua na niliwaona washiriki. Kwa hiyo leo pia inahitimisha mafunzo hayo, lakini ikiwa ni siku ya maadhimisho ya viwango barani Afrika ambayo hutumika kutambua juhudi zinazofanywa na wataalamu barani kote kutayarisha viwango bora vya viwango katika huduma bora na kwa lengo la kuimarisha ustawi wa binadamu na kulifanya bara letu la Afrika liwe mahali salama pa kuishi na sanjari na kuamsha uelewa kwa jamii yote kuhusu umuhimu wa viwango. Lakini pia katika utambulisho hapa nimeona makundi mbalimbali yameshiriki. Washukuru TMDA ambao nadhani ni partner wenu katika eneo hili la kukuza viwango, kutoa elimu ya viwango na kuhakikisha wakulima wetu wanazalisha au wajasiriamali wanazalisha mali zenye viwango na mazao yenye viwango bora kwa ajili ya usalama wetu na kwa ajili ya wengine. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza makundi na kamati mbalimbali zilizotumika kuandaa viwango kwa ajili ya kanuni za viwango kwa bara la Afrika, kwa SADC na kwa nchi yetu. Hii ni kazi nzuri ambayo wataalamu wetu wanathaminika na kutumika katika kuonyesha uwezo wao ndani ya nchi yetu, lakini pia na nchi zinazotuzunguka. Lakini kauli mbiu yetu ya mwaka huu wa 2023 ambayo inasema nafasi ya viwango katika uendelezaji wa wajasiriamali wadogo na wakati kwa maendeleo endelevu, jumuishi na anuwai ya viwanda vya uchumi barani Afrika. Nadhani inaenda sanjari na utekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao lengo lake kubwa ni kuendeleza tija katika mazao hasa ya kilimo yanayozalishwa nchini mwetu. Kwa hiyo hizi ni effort zinazo complement kuongeza tija kwenye mazao yetu ya kilimo ambayo wengi ndio wanaozalisha, ndio wajasiriamali wadogo wanazalisha, na hivyo sasa kuwaongezea tija na kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja. Hizi ni tunaita effort jumuishi. Kiswahili sahihi tunasema ni nguvu za pamoja, lakini zenye lengo moja, kumuongezea tija mwananchi wetu na kuhakikisha uchumi wake wa mtu mmoja mmoja unakuwa, na yeye auone kwamba uchumi wangu sasa unakuwa, fedha iko mfukoni na kuna mambo naweza kufanya. Mbeya oye! Wajasiriamali oye! Viwango oye! Ndugu mabibi na mabwana, wajasiriamali wadogo na wakati wana mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi hii. Kwa takwimu zetu ambazo zimetoka TCCIA, wanasema asilimia 95 ya wafanyabiashara wetu ni wajasiriamali. Sasa kama asilimia 95 ni wajasiriamali, maanake hawajavuka kiwango cha kuwa wafanyabiashara wakubwa. Maanake tuna kundi la kati zaidi ya asilimia 95 ndio kundi lengwa ni wajasiriamali, na kundi hili linachangia pato la taifa kwa asilimia 35 mpaka 40. Unaweza mkaona umuhimu wa kundi hili. Na nini maana yake? Maana yake katika mipango yetu ya kila siku ya shirika la viwango, lazima kundi hili ndio liwe kipaumbele, maana ndio wengi, ndio wanachangia asilimia zaidi ya 40, na ndio kundi ambalo kati yao sasa wanatokamo wafanyabiashara wakubwa. Nimetumia Kiswahili cha kule kwetu Usukumani, ndio wanatokamo humo. Maana yake tukiliweka sawa kundi hili tutapata wafanyabiashara wakubwa ambao hawana changamoto ya viwango.
Maanake effort zetu kubwa, sera zetu na mipango lazima ielekezwe kwa wajasiriamali, maana ndio wengi, na tukiwa equip hawa sasa wakawa na uwezo huo wakazalisha vitu vyenye ubora, basi jamii yetu itakuwa na afya salama, lakini pia tutapata masoko mazuri ya bidhaa zetu. Lakini pia mbali na hayo, Mheshimiwa Rais ametumia zaidi taasisi za TBS na SIDO ili kuwapa mafunzo, nyenzo na kuhakikisha mnashiriki biashara bila kikwazo chochote. Lengo la TBS pamoja na kusherehekea siku hii ni kuhakikisha wajasiriamali wanafikia malengo yao. Na ili ufikie malengo lazima uwe kwenye utaratibu. Hivyo naamini fursa hii washiriki wameitumia vizuri. Naamini hata wanafunzi leo wanaopata vyeti watatoka hapa wakawe wajasiriamali wazuri, watumie fursa hii. Na ni bahati kwenu kama mmekutana na fursa hii mkiwa wanafunzi. Hii ina maana mkitoka shuleni hamtatembea na bahasha kutafuta ajira. Tunaamini nyinyi mtakuwa mfano mzuri wa kuwa wajasiriamali wadogo, kianzia immediate baada ya kutoka chuoni au mkiwa wanafunzi kwa wale ambao masomo yao yanaruhusu. Siku hizi online, biashara online kubwa, washiriki ni wanafunzi. Kwa hiyo ni fursa pekee pia kama unafanya biashara hiyo na umepata na mafunzo, umeshiriki na insha, ukianza sasa kuzunguka kutafuta ajira, tutaona kweli ile elimu uliyopata haijakusaidia. Haijakusaidia, na itumie vizuri fursa hizi ili muwe wajasiriamali, kwamba siku hizi baada ya Azimio la Arusha kufa, ni sahihi pia kufanya kazi na kufanya biashara. Mbeya oye! Wajasiriamali oye! Kwa hiyo si wakatazi kwamba msitafute ajira, lakini you can do both. As long as yote yanakuletea tija nzuri katika maisha yako.
David Ndibalema akimwakilisha mkurugenzi wa shirika la viwango nchini TBS anaeleza lengo la maadhimisho sambamba na kauli mbiu ya mwaka huu.
Tumeadhimisha siku hii ya viwango Afrika kwanza kwa kuienzi ile kauli mbiu. Mwaka huu maadhimisho haya ya siku ya viwango Afrika yanatumia kauli mbiu nafasi ya viwango katika uendelezaji wa wajasiriamali wadogo na wakati kwa ajili ya maendeleo endelevu, jumuishi na anuai ya viwanda na uchumi barani Afrika. Ukiangalia lengo ni kutambua wajasiriamali ambao wana mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi, na pia eneo hilo la wajasiriamali linatoa ajira kwa sehemu kubwa ya wananchi wa nchi yetu, lakini pia na nchi mbalimbali zinazoendelea barani Afrika. Wajasiriamali wana changamoto kadhaa wa kadhaa, lakini miongoni mwa changamoto walizonazo ni changamoto ya masoko, lakini pia na uelewa mdogo wa masuala ya viwango na ubora. Kwa hiyo katika maadhimisho ya siku ya viwango Afrika huwa tunatumia fursa hii kufanya mafunzo kwa wajasiriamali kuendana na kauli mbiu yetu ya mwaka huu. Kwa hiyo tulifanya mafunzo kwa wajasiriamali hasa wanaojishughulisha na uzalishaji na usindikaji wa nafaka, matunda na mboga mboga. Hiyo ilifanyika jana. Na lengo ilikuwa ni kuwaelimisha umuhimu wa kuzingatia viwango katika uzalishaji na katika huduma wanazotoa, kwa sababu viwango ndo vinavyowezesha kuwa na bidhaa ambazo ni bora na salama. Kwa siku ya leo maadhimisho haya yameendana na kuhitimisha shindano la insha. Huwa kila mwaka siku ya viwango duniani huwa inaambatana na kuendesha insha kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu kuandika insha kulingana na kauli mbiu. Kwa hiyo Shirika la Viwango Tanzania iliendesha insha kitaifa kwa muda wa miezi mitatu, na siku hii ya kilele cha maadhimisho ya siku ya viwango Afrika Tumewatangaza washindi wa insha ambao ni 10 kutoka vyuo mbalimbali vya elimu ya juu hapa Tanzania, na kati ya hao washindi 10, watatu wataiwakilisha nchi katika shindano la uandishi wa insha katika ngazi ya bara la Afrika. Katika maadhimisho haya pia tumeelezea huduma zetu tunazotoa. Kwa hiyo pamoja na kuzingatia viwango katika uzalishaji au usindikaji wa bidhaa, pia ni muhimu wadau mbalimbali wakashiriki katika uandaji wa viwango, kwa sababu uandaji wa viwango unashirikisha wadau kutoka magrupu mbalimbali ikiwemo wazalishaji wenyewe wa hizo bidhaa, na viwango vinahitaji vipate utaalamu, lakini ujuzi, ubunifu kutoka kwa watumiaji ili viwango hivyo viweze kutekelezeka vikishaandaliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa pia ya kuwaelimisha wadau, sasa ili grupu la wajasiriamali waweze kushiriki katika uandaji viwango, lakini pia kutoa maoni katika hatua mbalimbali za uandaji viwango. Lakini licha ya hiyo, watekeleze sasa viwango vyenyewe kwa kuhakikisha kwamba wanazalisha bidhaa zao kwa kuzingatia viwango, lakini pia wanapata huduma ya uthibitishaji ubora wa bidhaa ambayo inatolewa na Shirika la Viwango Tanzania TBS, ambapo tuna skimu ya kuthibitisha ubora wa bidhaa ambapo huwa tunatoa leseni ya kutumia alama ya ubora, na bidhaa zikipata alama ya ubora inakuwa ni rahisi kukubalika katika soko la ndani, lakini pia katika masoko yetu ya kikanda na kimataifa.
Baadhi ya washindi watatu watakaoiwakilisha Tanzania katika uandishi wa insha barani Afrika wametoa yao ya moyoni.
Okay, kwa majina naitwa Justa Kamanyako Desderi, nikiwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara CBE campus ya Dar es Salaam. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi wote kuwa hapa, kuniwezesha mimi na mimi nikiwa miongoni mwa mwanamke pekee niliyekuwa katika washindi 10 bora, lakini Mungu akatenda zaidi nikawa mshindi wa tatu. Nashukuru kabisa katika hilo kwa nafasi aliyonipatia Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa jinsi gani niliweza mpaka kuandika insha hiyo na nikapita. Kwanza kabisa kitu cha kwanza ni usubutu, kwa sababu wanawake wengi au wadada wengi wanashindwa kwa sababu ya kutokujaribu, kutokusubutu. Kwa hiyo kwa binafsi yangu nilipopata tangazo hili nilikaa nikafikiria, lakini pia nikasubutu, kwa sababu ukisema nisubiri nisubiri na uwezi kufanya. Mafanikio yote yanaanza na usubutu. Kwa hiyo nilisubutu nikajiamini. Wengi wanakuwa wanaogopa lugha ya Kiingereza kwa sababu insha yenyewe ilituhitaji tuandike katika lugha ya Kiingereza. Na walio wengi utakuta kuna ile misemo inatembea chuoni kwamba mimi siwezi kuandika insha ya Kiingereza, sijiamini Kiingereza changu, tuachie watu wa mabasi ya njano, kitu ambacho sio sahihi. Mimi ni shahidi leo, sijasoma shule yote ya English medium wala basi la njano sijawahi kupanda kabisa. Nimesoma shule loko, hivyo nilijiamini na Kiingereza changu kile nikaandika kwa kujiamini na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Just why leo nimeibuka kuwa mshindi.
Kwa majina naitwa Fumbuka Revocatus Kisendi, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya sayansi ya chakula na teknolojia kutoka Chuo cha Kilimo Sokoine. Niko hapa kama mshindi wa kwanza wa shindano la ARSO, shirika la viwango Afrika. Nimependa kushukuru TBS, waandaaji wakuu wa shindano hili kwa kutupatia fursa sisi wanafunzi kuweza kushiriki, lakini kuonesha pia uwezo wetu wa kuweza kujieleza na kuuelewa kuhusu viwango. Ningependa kuzungumza kuhusu matarajio yangu baada ya kuhitimu. Nina matarajio makubwa baada ya kuhitimu kwamba nitakuwa mjasiriamali katika kuitumia career yangu au kuitumia ile tunasema ni taaluma yangu ya sayansi ya kilimo na chakula pamoja na ya kilimo, Sayansi yangu, taaluma yangu ya chakula pamoja na teknolojia katika kuendeleza mipango mbalimbali ya Tanzania pamoja na shughuli mbalimbali katika kujiinua kiuchumi, lakini pia kuweza kukuza teknolojia. Nimezungumza kwamba mimi ni mjasiriamali katika pendekezo langu la uandishi wa tafiti ambao ni utaratibu wa kila tukiwa tunamaliza au tunahitimu, mwanafunzi wa shahada unatakiwa kuandika utafiti juu ya taaluma yako. Mimi ni mtafiti mwanafunzi ambaye ninafanya utengenezaji wa bidhaa ya chakula ambacho ni uji wa papo hapo au kwa Kiingereza kwa kitaalamu tunaita instant porridge. Hii imelenga kuweza kuwasaidia watoto wenye utapiamlo, hasa katika utapiamlo ambao ni wa nishati pamoja na protini. Kwa wazo hili limekuja kwa sababu ya jamii inayonizunguka, jamii ya watu wa Morogoro, hasa katika Morogoro vijijini kumekuwa na changamoto ya watoto, na taarifa hizi zimetoka katika hospitali ya rufaa ya Morogoro. Kwa hiyo tumeweza kuzitumia hizo na ninatengeneza hiyo bidhaa ambayo itaweza kuwasaidia watoto hawa wenye utapiamlo. Kwa wito wangu ni kwamba kwa wadau ambao wananisikiliza na kunitazama pia, ningependa waweze kutumia sisi vijana ambao tuna mawazo ambayo yanaweza kuleta mapinduzi katika afya, lakini katika kujiinua kiuchumi waweze kutusaidia kwa namna ambayo tutahitaji msaada, lakini pia sasa ni katika swala la kuweza rasilimali za kuweza kutuwezesha, kwa sababu rasilimali pia ni changamoto, hasa vile vifaa ambavyo tunatumia. Lakini pia kwa wale ambao wataweza kutusaidia au watakuwa tayari kuweza kutuendeleza zaidi katika elimu ya juu, hata shahada ya pili, tuko tayari. Lakini pia shirika la viwango kuweza kutusaidia, ambao wataweza kututumia, watakuwa tayari kututumia, tuko tayari kutumika kwa namna hiyo. Lakini kingine cha mwisho kabisa ni kuwa balozi. Naahidi kuwa balozi sio kwa chuo changu tu, lakini hata pia kwa watu ambao wanatoka vyuo mbalimbali, ili kuweza kuongeza ushiriki, ili tuweze kupatikana washindi wengi zaidi katika shindano hili.
Mshindi wa tatu ametunukiwa cheti na pesa taslim shilingi 700,000, mshindi wa pili shilingi 1,000,000, mshindi wa kwanza ametunukiwa shilingi 1,300,000, ilhali washindi wengine saba wametunukiwa vyeti na kifuta jasho shilingi 300,000 kila mmoja. Shindano lililoshirikisha zaidi ya wanafunzi 700 nchini, ambapo wanawake walioshiriki walikuwa 96 pekee.